Bwana karibu mwaka 2024 Diamond Platnumz anaonekana kuwakilisha sana huko mjini YouTube, Spotify, Audiomack, Boomplay, vitu kama hivyo, kutokana na Chart Tanzania ambao wametathmini nyimbo ambazo zimesikilizwa sana mwaka 2024 nzima hiyo, lakini pia videos ambazo zimetazamwa sana pale mjini YouTube wameweza kuclassify na kwa tathmini yao tayari wakaweza kuweka chart kupitia mtandao wao wa Instagram. Lakini pia Diamond akaona sokesi kabisa awezi kuchukua zile chat na kuziweka kupitia Insta story ya kwake kuonesha mashabiki wake, watu ambao wanasikiliza muziki, wanapenda muziki mzuri, kile ambacho yeye ameweza kukifanya mwaka uliopita, mwaka 2024. Na kiukweli ulikuwa ni mwaka mkubwa sana kwa msanii kama Diamond, lakini pia kwa wasanii wengine ambao waliweza kujitahidi kwa namna yao. Sasa ningependa kusomea jamaa alivyowakilisha chart pale, na anaonekana kuwa nambari moja katika kila tathmini ya vigezo tofauti tofauti pale ndani. Ukiangalia kwenye wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi mwaka mzima YouTube mwaka 2024, Diamond anaongoza nambari moja pale kwenye top 10 list pale Diamond anaingia pale nambari moja. Nambari mbili yuko Rayvanny ambaye ana 182.3 million. Diamond anaongoza kwa 440 million. I think ni views za jumla hizi hapa hivi. Nambari tatu anaingia Zuchu ambaye pia yupo kwenye label ya kwake WCB akiwa na 168.5 million, lakini pia Harmonize nambari 4 anachukua na 159.7 million. Mbosso anaingia na 108.7 million, bado yupo kwenye lebo ya WCB Wasafi. Alafu anakuja Jux nambari 6 na 105 million, Jay Melody nambari 7 91.4 million, Marioo nambari 8 yuko na 86.9 million, Alikiba anashikilia nambari 9 akiwa na 69.6 million, Nandy anashikilia nambari 10 pale, anafunga top 10 list pale Nandy akiwa na 55 million. Hao ni wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi mwaka mzima 2024. Alafu tukisonga mbele pale tuko na Tanzania Apple Music Top Songs. Hizi ni top songs za Tanzania Apple Music, vitu kama hivyo. Nambari moja inachukua Holiday. Holiday ni yake Diamond Platnumz, lakini pia nambari mbili ni Nairobi yake Marioo pamoja na Bien. Hii hapa iko kwenye albamu yake Marioo pale. Kwa hivyo ni moja kati ya collab ambazo zinaonekana ama zimepatikana pale kwenye albamu yake Marioo. Nambari tatu ni Olodumare, ngoma ya Joel Lwaga pale, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zilitrend sana mwaka 2024 kipindi cha festive season pale, ziliweza kupata usikivu mkubwa sana kwa asilimia kubwa sana, na kiukweli ni ngoma kali. Nambari 4 ni Wangu ya Marioo pamoja na Harmonize, pia imeweza kuchukua nafasi kwenye Tanzania Apple Music Top Songs pale. Nambari 5 ni Biri Marung. Hii ni ngoma ya hii hapa sio Tanzania, Biri Marung hapa safi, imeweza kuchukua namba 5 pale. Safi, ni kazi kubwa pia ambayo imeweza kupata nafasi kubwa ya kusikilizwa pale. Nambari 6 inakuja Soba ya Marioo na Alikiba, imeshikilia pale, lakini pia nambari 7 ni Salio ya Marioo. Kwa hivyo unaona kwamba Marioo hapa kwenye Apple Music mshikaji anakuwa na nafasi nzuri kabisa, haina vanga. Twende on to the next one. Tuko na top searched songs kwenye mtandao wa Boomplay, yani nyimbo ambazo zimeweza kusachiwa sana pale Boomplay pale. Diamond anaongoza pale. Holiday yake Diamond Platnumz imechukua nambari ya kwanza pale, alafu kuna Antenna ambayo pia ni ya Zuchu pale imechukua nambari ya pili pale. Wote ni wasafini hapa, haina gavanga. Makonzi Zuchu tena anaingia pale, da, nambari 3, haina gavanga. Hujanizidi featuring D-Voice hapo hivyo Zuchu nambari 4 pale. Yani Wasafi hapa ni kama wana dominate sana katika mitandao mingi sana ambayo ni ya kustream muziki, vitu kama hivyo, digital streaming platforms za muziki pale. Wasafi wana dominate sana, haina gavanga. Salio ya Marioo pia imeweza kuchukua nafasi ya 5 pale, alafu Mwizi ya Zuchu pia nambari 6 imeweza kuchukua tena pale. Olodumare pale Joel Lwaga pia imechukua nafasi ya 7 pale. Ukija nambari ya 8 pale tuko na Diamond pia ameweza kuchukua nambari 8 pale. Da! Hey. Yaani umwamba ni hatari kiukweli. Anyways, saa tunakubali kwamba Simba Simba Tanzania haina gavanga. Tukija kwenye trending songs za Boomplay mwaka 2024 tuko na Holiday imeweza kutrend nambari ya kwanza pale. Tuko na Tunapendana featuring Mbosso ambaye ni ya D-Voice hapa. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zilipata usikivu mkubwa sana, lakini pia zikawa ni gumzo mjini. Watu wanasema kwamba verse ya Mbosso mle ndani Mshikaji aliweza kuumiza sana kichwa pale, yani aliweza kupiga mwingi sana, watu wakahisi kwamba jamaa kwani alitoroka na daftari la Yamoto Band kipindi kile, that's why sasa hivi ndo analeta kile ambacho walikuwa wameandika kipindi kile. Lakini tu ni kwenye comment section pale watu wanasema hivyo, lakini kiukweli ni kwamba 910 mshikaji yuko vizuri kabisa na anafanya poa, anaandika sana mshikaji, lakini ukiachana kuandika pia kwamba jamaa anajua kuimba, so haina gavanga, haina kesi kabisa. Mbosso anapiga mwingi, anafanya vizuri. Mwizi yake Zuchu inachukua nafasi ya tatu kwenye trending songs pale Boomplay, lakini pia ukija nambari ya 4 tuko na Marioo Wangu featuring Harmonize, haina vanga wa tuko na Pressure nambari nyingine pale ambayo inafuatia ni nambari ya 5 pale, alafu tuko na Olodumare, alafu tuko na Salio ya Marioo pia. Hizo ni nyimbo ambazo ziliweza kuwa zina trend pale kwenye mtandao wa Boomplay mwaka 2024. Ukija kwenye wanamuziki wa Tanzania waliosikilizwa zaidi mwaka mzima wa 2024 waliosikilizwa, Diamond anachukua nafasi ya kwanza pale akiwa na 132.2 million. Jay Melody anashikilia nambari ya pili 110.1 million, Marioo nambari ya tatu akiwa na 80.1 million, Zuchu nambari ya 4 78.1 million, Harmonize anashikilia nambari ya 5 72.5 million, Mbosso akiwa na milioni 58.9 pale akiwa anashikilia nambari ya 6. Nambari ya 7 ni D Voice akiwa na 53.6 milioni pale. Rayvanny yuko na 49.4 million. D Voice siku hizi, ama tuseme mwaka huu D Voice ameupiga mwingi pia. Unaona kwenye sehemu zingine hapa anampita paka Rayvanny, haina gavanga. Jux yuko nambari ya 9 43.4 million, Nandy akiwa ameshikilia nambari ya 10 pamoja na Alikiba, wote wako na 38.7 million pale. Hao ni wanamuziki wa Tanzania waliosikilizwa zaidi mwaka mzima wa 2024, haina gavanga. Tukija kwenye wanamuziki wa Tanzania waliosikilizwa pia zaidi mwaka mzima kwenye Audiomack, Audiomack anaongoza Diamond pia kwenye top 10 list. Diamond akiwa na 36.3 million, Marioo anafuatia nambari ya pili akiwa na 31.6 million, Harmonize nambari ya tatu akiwa na 23.7 million, Zuchu nambari ya 4 21.3 million, Mbosso nambari ya 5 17.6 million, Jay Melody nambari ya 6 16.8 million, Jux 15.9 million, Alikiba nambari ya 8 13.3 million, Rayvanny yupo na 13 million kamili kabisa. Alafu number 10 ambayo anafunga hiyo top 10 list ni D Voice. D Voice pia ameweza kuonekana kwenye sehemu nyingi sana hapa hivyo. Kwa hivyo inaonekana kwamba D Voice mwaka 2024 mshikaji amepiga mwingi sana, amefanya vizuri, hongera kwake. Tuone mwaka 2025 hapa ambao tumeanza tayari, mwamba atakuwaje? Je, atajisogeza zaidi pale ambapo alikuwa mwaka 2024 au itakuwa vipi? Juhudi anazo, lakini pia kutokana na nguvu zaidi ya Wasafi pale ambapo amesainiwa kwenye lebo hiyo, ni kwamba tunaamini kwamba hakuna mchezo kabisa. Washikaji watupiga mwingi sana, inshallah nyingi, haina vanga. Kwa hivyo amefunga kwenye top 10 list ya wanamuziki wa Tanzania waliosikilizwa zaidi mwaka mzima, Audiomack mwaka 2024, haina ganoma kabisa. Nyimbo za Tanzania zilizosikilizwa zaidi mwaka mzima 2024 kwenye Audiomack, nyimbo hizo sio bana. Diamond vile vile pia anaongoza tena. Diamond ngoma yake ya Mapozi 5.4 million inaongoza pale kwenye Audiomack, sio bana. Jux Enjoy 4.9 million ambapo alimshirikisha pia Diamond, imeongoza pale Audiomack pia nambari ya pili pale. Diamond arudi tena kwenye nafasi ya tatu na Komasava ikiwa na 4.6 million. Alafu tena tuko na Jokes Ololufemi, vitu kama hivyo 3.4 million. Jay Melody nambari ya 5 wa pekee yangu 3.01 million. Marioo anashikilia nambari ya 6 Hakuna Matata ikiwa na 3 million. Jay Melody nambari ya 7 pale Baridi ikiwa na 2.95 million. Diamond anarudi tena kwenye nafasi ya 8 akiwa na Komasava Remix pale ikiwa na 2.9 million. Harmonize anashikilia nambari ya 9 Single Again ikiwa na 2.8 million. Marioo anashikilia nambari ya 10 na kufunga top 10 list na ngoma yake ya Away ikiwa na 2.6 million pale. Hawa ama hizi ni nyimbo za Tanzania zilizosikilizwa zaidi mwaka 2024 kwenye mtandao wa Audiomack. Niambie mtazamo wako ni gani kupitia sema comments. Nani ambaye amekubamba zaidi kuonekana kwenye bwana hizi list, top 10 list kwenye Audiomack, unaona Boomplay vitu kama hivyo, lakini pia YouTube, mjini YouTube pale Diamond akiwa anaongoza. Nipatie mtazamo wako alafu niambie mwaka huu ambao tumeuanza sasa hivi mwaka 2025 unahisi kwamba utakuwaje? Kivumbi kitakuwaje? Kwa sababu ukiangalia tayari ni January, Tarehe wiki ya kwanza kabisa tuseme, lakini washikaji wanaachia ngoma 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 baada ya ngoma. Hii hapa ni Captain Nyota TV number 1. Mimi naitwa Captain Nyota, endelea kusubscribe, kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii pia. Hainaga vanga, tunapiga mwingi sana. Subscribe, nyama ni mwingi unakuja. For now, I'm out.
Ayoyo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.